Shetani yu kati yangu,
Sherehe za Ijumaa Kuu,
watu wengi wema Bwana.
siku muhimu ya wikendi ya Pasaka, kumbukumbu ya kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Hapa jijini Nairobi, baadhi ya wakazi walihudhuria ibada makanisani. Tofauti na awali, wasafiri hawakuwa wengi msimu huu, kisa na maana gharama ya maisha.
Mwaka huu ibada imekuwa na watu wengi kiasi, na tunaweza sema kwa sababu ya hali ngumu ya maisha, pengine watu wengi hawakupata nafasi ya kuenda kule nyumbani.
Askofu mkuu wa kanisa Katoliki kaunti ya Nyeri, Anthony Muheria, aliwaongoza waumini katika ibada ya njia ya msalaba. Guu mosi guu pili walipita katikati mwa mji wa Nyeri wakisimama katika maeneo mbalimbali kuashiria vituo 14 ambavyo Yesu alipita wakati wa kusulubiwa. Hapa Wakenya wameombwa kupuuza matamshi ya chuki kutoka kwa baadhi ya wanasiasa na badala yake kudumisha amani miongoni mwao. Katika kaunti ya Mombasa, viongozi nchini wamehimizwa wafanye mazungumzo katika kutatua tofauti zao za kisiasa.
Hasa viongozi wa kisiasa, kwamba wameitwa wawe viongozi ambao ni watumishi, sio viongozi wa kutumia ubabe.
Wasamehe na sisi waliotukosea.
Kuhusiana na hayo ya wanasiasa, maaskofu katika kaunti ya Kakamega wamewataka watakaoshiriki mazungumzo ya serikali na upinzani walegeze misimamo yao mikali ili kupatikane mwafaka.
Haya mazungumzo yaanze na watu wasiwekeane yale masharti ambayo yanakwamisha tena mchakato wa kuweza kuleta maridhiano katika nchi yetu.
Huko Kericho, Wakenya wametakiwa wadumishe amani kwa ajili ya kukuza uchumi wa kitaifa. Ibada ya njia ya msalaba iliongozwa na Jonah Sigei. Kwa mujibu wa baadhi ya madhehebu ya Kikristo ikiwemo Anglikana, Katoliki, Methodist, siku hii ni muhimu sana kwao kwa maana ni ukumbusho wa siku ambayo Yesu Kristo alisulubiwa na akafa msalabani. Nimekuja kanisani kuadhimisha siku hii. Je, wewe? Majibu Kisao, runinga ya K24, Nairobi.